Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii GEPF watoa mkopo wa shilingi milioni 500 kwa chama cha wafanyakazi wa sukari cha kuweka na kukopa cha mkoani Kagera ili tu kuwezesha kujikwamua kiuchumi. Azizi Kindamba ameandaa taarifa hii hapa, inasomwa kwako na Asia Matona.
Sekta za binafsi na zile za umma zimekuwa ndio mhimili mkubwa wa ukuaji wa uchumi katika mataifa mbalimbali duniani, huku zikibeba matumaini ya wengi katika kuhakikisha misingi ya biashara, uwekezaji na uhamasishaji katika mifumo ya ufanyaji kazi inakuwa bora. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii GEPF ni miongoni mwa taasisi zinazotimiza falsafa hiyo kwa vitendo baada ya kutoa mkopo wa shilingi milioni 500 kwa wanachama wao Sukari SACCOS, mkopo ambao utawawezesha kuwakopesha wafanyakazi wao ili kujikwamua kiuchumi. Mwenyekiti wa mfuko huo Joyce Shahidi amesema mkopo huo ni mkakati wa mfuko huo kuwawezesha wanachama wake kufikia malengo kusudiwa waliojiwekea.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii huu wa GPF kwa kushirikiana na Sukari SACCOS tutaweza kuwakopesha shilingi milioni 500 kwa lengo la kuwakopesha wanachama wenu ambao pia ni wanachama wetu na wengine watarajiwa ambao watavutiwa na huduma zetu waweze kuwa pia miongoni mwa wanachama wetu wa GPF.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa SACCOS hiyo Robert Mshoki amesema kupatikana kwa mkopo huo kunaonyesha mwanzo mpya kwa wafanyakazi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakisubiri fursa ya mkopo ili wajikwamue kiuchumi.
Hela hii itawasaidia sana kupunguza matatizo yao ya kiuchumi na kifamilia, ambayo itawawezesha kufanya kazi kwa umakini zaidi ili kufikia lengo hili la kampuni ambayo imeweka.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi kutoka Kagera Sukari Revocatus Kitambo amesema watahakikisha mkopo huo unafika kwa wanachama kusudiwa ili kuboresha shughuli za kiutendaji ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikitegemea fedha.
Na lengo letu ni kuimarisha usimamizi, na leo tumeona kwamba pesa zimeenda, tutahakikisha kwamba pesa zinawafikia walengwa wale waliokusudiwa na zinatumika katika swala zima ambalo lilikuwa linakusudiwa la kuwakopesha wanachama wajiendeleze katika shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo hilo ndilo lengo la msingi sana, na nina imani watafanya hivyo na itafanyika hivyo.
Vyama mbalimbali vya kuweka na kukopa mkoani Kagera vitanufaika na mkopo huu ambao umekuja wakati huu wanachama wakiwa kwenye harakati za mavuno ya mazao mbalimbali.